Kisheria leo sio mkandarasi, sababu mkataba haupo. Ndio nikasema hakuna haja ya kumwongezea, na bahati mzuri mkandarasi huyu hatudai, kwa vile hakuna sababu kwa nini amekuwa wa kusuasua. Sasa huyu tunamalizana naye, tunafanya kazi hii wenyewe. Ninaamini mainjinia mlioko hapa, hii kazi sio kubwa. Tumefanya kazi kubwa kuliko hizi na tumezifanya kwa bei nafuu, na kazi imeonekana, wananchi wamepata huduma ya maji kwa haraka zaidi. Kwa mfano Kigoma tumejenga matenki, tumetandika miundombinu, wananchi wanapata huduma nzuri sana. Na kibaya zaidi, kama nilivyosema pale, mkandarasi huyu ametapeli. Kuna mradi alipewa kule Nkasi wa kujenga bwawa, amejenga ikawa kuna mapungufu, akaitwa akadisapia. Wao ni kupiga maneno, tuna ujanja. Kwa vile kwa mkandarasi huyu hapana, imeisha. Matenki yanatosha, lakini ni usimamizi mbovu. Umesikia hapa mnasema kwa siku mnaweza kukusanya 700,000. Semeni kwa mwezi mkipata milioni 5, mnashindwa kumlipa mtu 300,000 afungue maji kila siku, mnashindwa. Haiwezekani. Huu ni uzembe. Mkuu wa wilaya, simamia hili. Serikali tumewekeza karibuni bilioni 1.3 kwenye mradi huu. Mradi umemalizika na nia ya serikali wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini watu hawapati maji, maji yako mengi, ni uzembe tu.